Moja kati ya vitu Mwalimu Nyerere aliwahi kuzungumza, baba wa taifa hili, ni kwamba maendeleo lazima yaguse watu.
Ndio. Yes.
Yaani ukikaa unahubiri maendeleo kama hayagusi maisha ya watu, hapo hakuna maendeleo. Ukisema nchi yetu imefika kwenye uchumi wa kati, lazima wananchi wawe kwenye uchumi wa kati.
Sio karatasi.
Unaweza ukakaa hapa Wasafi Media, Wasafi wakatoka mkurugenzi wake Diamond Platnumz akasema Wasafi ni kituo nambari 1 nchini Tanzania. Wewe ni mtangazaji. Okay, wewe ni namba 1 Tanzania kwenye watangazaji. Kwenye maisha yako unaoishi ya kufanya kazi Wasafi, wewe ni namba 1. Kwa hiyo maendeleo ya nchi, maendeleo ya taasisi lazima ya reflect kwenye maisha ya watu. Ukiona kituo namba 1 cha redio nchini, maisha ya watangazaji wako sio namba 1, hiyo namba haileti maana yoyote.
Kureflect, Oscar, kureflect vipi sasa? Maana
Fem zao hata fem tu.
No.
kureflect, nimekuelezea kwamba kuna namna ambavyo maisha ya Mtanzania yanaweza yakaguswa na uchumi wa nchi kwa miundombinu.
Ni polepole, ni rahisi tu.
Yes.
Ndio maana tunasema okay, tena umesema vizuri sana. Social services kwa kiasi kikubwa sana huwa kinaakisi uchumi wa eneo husika.
Yes.
Twende kwenye maji, twende kwenye elimu, twende kwenye barabara, twende kwenye hospitali, twende kwenye umeme, twende kwenye umeme, twende kwenye umeme, twende kwenye umeme,
Umeme si tunaenda kwenye umeme kwa sababu
Megomea hapo.
twende kwenye umeme.
unajua kitu ambacho kinacho yaani umeme ndio mbona ndio nini sasa?
Kwa hiyo
Matatizo ya muda mfupi.
Umekatikia hapo.
Unajua matatizo ya umeme ni matatizo ya muda mfupi ujue.
Ukiangalia sio matatizo ya muda mfupi.
Muda mfupi ameathiri kwa kiasi gani sasa?
Yanaenda kuisha sasa hivi.
Wewe miaka mingapi tumeambiwa?
Bwawa la Mwalimu Nyerere limeshajazwa maji na kina level inayoenda kufikia
2024.
Kama unakumbuka kwenye hicho kina unachozungumzia hicho, kama unakumbuka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 John Pombe Magufuli hayati aliwahi kuzungumza akasema kuna watu wengi walikuwa na mchezo wa kuchezea bwawa la maji Mtera, na umeme umefika mahali umekaa vizuri kwa sababu walifukuza watu wote ambao
inaenda kumaliza hili tatizo la umeme.
Kule kwenye mabwawa.
walikuwa na tabia kina kikijaa, bwawa letu likijaa, wanaenda kufungulia maji ya mwagike, wauze majenereta yao. Alizungumza rais wa awamu ya 5.
Sawa.
Maana yake tunaweza tuka bwawa la Nyerere, na ni project kubwa sana, imetumia pesa
Imetumia hela nyingi sana tu.
Mamilioni.
Haiwezi mtu akaenda kufungua hayo maji, Oscar.
nyingi sana, lakini
Wale waliiba mitambo sio watu.
Nani?
Wale wakati linatengenezwa hamna mitambo iliibwa.
huyu anazungumza kitu gani?
Adela.
Kutengeneza project kubwa ni jambo moja na jambo zuri.
Yeah.
Kwenda kudili na wale watu ndio jambo lingine gumu.
Kulitekeleza.
Adela, hiyo ndo sifa ya kitu kinaitwa utawala bora. Utawala bora ni pamoja na kusimamia rasilimali za nchi. Nataka nimwambie Oscar, hii miradi mikubwa mingi sana ilikuwa ina vitu vinafanyika vya hovyo, na unaona kuna wakati Rais hayati John Pombe Magufuli alikuwa anatembea anatumbua anatumbua, amekuja Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameendeleza ile miradi mikubwa ambayo kiuhalisia watu wengi walikuwa wanaiogopa kwamba John Pombe Magufuli ameondoka, mama ataweza kuweza kuendeleza, lakini tumeona daraja la Lanili linajengwa, reli ya kati inajengwa na hilo bwawa. Hii ni miradi mikubwa sana. Sasa kwa rais tulionaye hawezi kukubali kuteseka kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga mradi mkubwa kama ule, alafu akashindwa kuuwekea system ya kuulinda ili aweze kuchukua maua yake. Kwa sababu ngoja Adela, ukitumia nguvu kubwa, hela nyingi za Watanzania na kila kitu, ukajenga mradi mkubwa kama ule, alafu usiwe na manufaa yoyote, hauwezi kupata maua yoyote kutokana na hilo hicho ambacho kinafanyika. Kwa hiyo lazima aweke usimamizi ambao utasababisha apate maua yake, kwamba bana, sasa tatizo la umeme Tanzania mama amelimaliza.
Baba Levo. Baba Levo. Baba Levo mna tatizo.
Usimamizi unaanza na mimi na wewe.
Baba Levo mna tatizo la kuhama kwenye topic. Kwa mfano, hiyo mada inayozungumzwa haijaleta habari ya project wala nini. Imemleta machinga wa kawaida ajione yeye anapata milioni 5. Twende hapo, hakuna habari ya project. Na reflection Sio, no, reflection.
Ukizungumzia, unapozungumzia uchumi, uchumi unagusa kila kitu Edo.
Sawa, unaposema reflection, tunazungumzia reflection ya mwananchi wa kawaida. Huwezi kumwambia habari ya daraja la Tanzanite, sijui SGR wala nini. Anajiangalia yeye kama yeye.
Sasa hiyo ndio elimu ambayo watu wanatakiwa wapewe.
Sasa wewe ndio nasemaje?
Edo, huwezi kuzuia.
Ndio maana nasema hizi takwimu wakati mwingine unapomwekea neno mtu, yeye anaichukua moja kwa moja kwamba inamgusa yeye.
Edo, kama tutakaa hapa redioni, tutakaa tunasema kwamba ujenzi wa miundombinu hau reflect kwenye maisha ya Tanzania wa kawaida, tutakuwa tunapotosha
Hajui habari ya projects hizo zenu.
Una reflect,
vibaya mno. Yes.
Kwani hiyo story inasemaje?
sikiliza.
Lazima miundombinu hiyo, miundombinu unasema hayo madaraja yanayojengwa ndio yanayoleta hizo bidhaa ambazo huyo machinga anakuja kuziuza huku.
Hiyo story inasemaje?
Vinginevyo bidhaa ambayo ingetoka Morogoro kwa masaa 3 ingefika hapa kwa wiki nzima. Umeelewa vizuri? So kiuhalisia lazima tuwafundishe wananchi wajue namna ambavyo uchumi unaweza kureflect wao kwa bila hata kama wao hawajashika hela, lakini wataona tu mabadiliko namna ambavyo bidhaa wanazipata kwa haraka na vitu kama hivyo.
Haiwagusi moja kwa moja.
Na ndio maana nilikutajia provision of social services kwenye standard ya hali ya juu.
Yeah. Yes.
Kwa sababu hii ndio inaenda kugusa maisha ya kawaida ya huyu Mtanzania tunayemzungumza.
Yeah.
Tunazungumzia Dar es Salaam, tunazungumzia kanda ya Ziwa.
Yeah.
Okay, vipi huduma zetu za afya? Yaani tukijiuliza sisi wenyewe, zinatupa hizo numbers, huo mtazamo tunaopewa? Vipi mfumo wetu wa elimu, hayo maeneo ambayo yamesemwa? Vipi barabara zetu? Vipi maji tunayoyapata, maji safi na salama? Vipi umeme tunaona unatupeleka huko? Kwenye hizo numbers za kusema kwamba huyu mtu amefika uchumi wake huko hapa. Hiyo per capita income, hiyo per capita income haileti picha halisi ya wananchi. Kwa sababu unaweza kuona mabilionea wawili tu mkajiona mko uchumi wa kati.
Yes.
Kumbe ni watu wawili tu.
Yeah.
Majority ya wananchi waliobakia wanaishi kwenye maisha magumu, na hawa ili kupata huu unafuu ni pale ambapo hizi huduma za kijamii zitakuwa bora na zitafika kwa wingi kwa wananchi, utaleta unafuu.
Na ndio maana mimi nasema Adela, wataalamu wetu wa takwimu wana mfumo ambao wanautumia ambao wamesoma katika vyuo na nini, namna kuweza kupata takwimu sahihi. Umeelewa vizuri? Lakini sasa ukija kuzileta kwenye maisha ya kawaida zinakuwa haziswi, kwa sababu huku chini sisi tunavyoona tunaona kama hizo hela hatuna. Sio kama unanielewa Edo. Maana tukizungumzia sisi hapa Wasafi, tunafanya kazi Wasafi, tuna uchumi wetu kwa mwaka ni zaidi ya hizo hela kila mmoja wetu. Umeelewa vizuri? Labda inaweza kufika labda 50 50 na vitu kama hivyo kila mwaka. Lakini kuna watu Adela kupata milioni, yani kushika milioni hivi anaweza hajawahi kuiona kabisa, na yuko Dar es Salaam hapa.
Ndio. Yeah, ni kweli.
Mimi amekuja.
Na wala hajui ataipata lini.
Mimi kaja dada yangu anataka mtaji wa kufanya biashara 300,000.
Lakini sio kwamba hizi, lakini sio kwamba, sorry Baba Levo, sio kwamba hizi takwimu sio sawa. No, ni sawa.
Ziko sawa, ziko sawa.
Yes.
Kwa sababu ulizungumza vizuri sana kwamba ukichukua mzunguko wa pesa zinazotengenezwa gawa kwa idadi ya watu, hiyo ndio namba yake.
Yeah. Watu ndio ukiigawa inaonekana sisi wote tuna milioni 5
Sasa wewe unapotuletea habari ya barabara maana yake wagawe kwa idadi ya watu na projects.
5.
Maana ukigawa kwa idadi ya watu tu pekee, baadaye ukaja sasa, si ndio ile inarahisisha kuleta sijui nini, mwananchi wa kawaida hawezi kukuelewa.
Sisi
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Friends of Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust, Esma Platinum Shop na Tan Air Cargo.